Mtetezi, mbunge mtarajiwa 2027 Embakasi Central Constituency. Simba Arati ameingia kwa serikali ya wakora, sitaki hao wakora.
Eyawa.
Mimi nataka kuambia Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, kama uko na akili ya ujinga na akili ya shosho, jinsi kuna akili kama hiyo. Ninarudia. Mutahi Kahiga, kama uko na akili ya shosho, akili ya ujinga ya kuku, vile uko na akili ya kuku, my friend, wacha kudanganya Wakikuyu.
Eyawa.
Mutahi Kahiga, wacha kudanganya Mkikuyu. Mchaya apeleke nyanya yake 2027.
Eyawa.
Ati mtu anatuambia ati sisi hatutaki mawaziri tuata, my friend, hakuna rais wowote 2027 inaenda Mlima Kenya. Hakuna.
Eyawa.
Hakuna. Nataka Wakikuyu wenzangu mjue na msikize vizuri. 2027 hakuna rais wowote atakayechaguliwa Mlima Kenya. Hakuna. Mtu ambaye ameshindwa na kazi, juzi tu ndiye ametolewa, sijui ameiba almost 10 million. Hiyo ni yani 10 million, hiyo ni pesa ambayo ametumia kwa fuel. 10 million. Governor 10M, kwani yeye ndiye anasafiri na meli ama yeye ndiye anasafiri na nini? 10M hiyo ni pesa ya fuel, Mutahi Kahiga. Then huyu jamaa aoni baada ya kuibia Nyeri 10 million ya fuel, then akuja kupanua menya ambayo anakaa kama ya ngiri.
Eyawa.
Anatuambia sasa ati wao kama Nyeri wa, my friend, Kibaki the last man from Nyeri ambaye amekuwa president. Kibaki ndio mwanaume ya kwanza kutoka kule Nyeri ndiye amekuwa rais na kuna mwingine pia kutoka Nyeri. Wacha Mutahi Kahiga ajue. Hatuwezi kaa hapa atunatetea Wakikuyu. Sasa mwingine ambaye akili yake ni kama ya shosho, akili kama ya kuku, anatuambia ati wao kama Wakikuyu wanataka president.
Eyawa.
President, kama uko na kura ya president, msimamishe huyu mtu 2027. Kwani mnatubeba ufala? Ama mkisikia tunatetea Wakikuyu sasa ni wafala, hatu watafuata. Hii Kenya ni ya kabila 47. Sio kabila moja. Regardless mko na kura ngapi, regardless mko na numbers kiasi gani, na regardless mko na mali kiasi gani. Tunataka kuambia people like Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, toka kwa akili ya ujinga ya kuku kuwa na akili ya binadamu ambaye anajua kitu ambaye anatafuta.
Eyawa.
Mheshimiwa Gachagua anatafuta Waluhya aweke hapa wachukue kiti ya president washinde Ruto. Wewe kuna akili ya kuku bado umekoma hapo ati Mkikuyu akuwe president, akuwe president ya mama yako.
Eyawa.
I will not apologize, my friend. Kwani hizi bwana people like Mutahi Kahiga ndio wameleta kabila Milima Kenya. Wakati wa Kikuyu watoka kabila, mtu ambaye ni mzee akili imekwama kama akili ambayo mtu kama akili ya uji anatuambia ati wa Kikuyu. Kenya is not belong to kwa Kikuyu. Ijalishi natetea Mkikuyu. Kenya is not belong to Kikuyu. My friend. Wacheni ujinga. Sasa mnatapatapa na Gachagua kila mahali. Sisi tunatetea Gachagua, wewe unatetea Gachagua. Mahali wapi? Wakati Ruto alikuwa anafinya Gachagua ulikuwa wapi?
Eyawa.
Si ulikuwa uniogopa kwamba Ruto anakufinya? Sasa umepata fueni, sasa unapenua menyo kama ya ngiri.
Eyawa.
I want to tell Governor Nyeri, my friend, this is our country. Hii ni nchi yetu. Tutasema yale maovu, tutasema lazima tubadilishe Kenya. Lakini kama kuna wajinga bado wamekaa Milima Kenya, bado wanafikiria kileo ni Mkikuyu. My friend, Kenya sio ya Wakikuyu. Kenya ni ya Wakenya wote. Na Kenya kama mnataka tulete mageuzi, tuanze kuzungumza. Lakini kama akina Mutahi Kahiga bado hatuzungumza mambo ya Kikuyu, my friend, dawa yenu ni William Ruto.
Eyawa.
Taja tena mambo ya Mkikuyu kukuwa president, taja. Ninakuona ya mwisho. Taja tena Mkikuyu mambo ya president. Ukitaja 20, ukitaja tena, my friend, mimi kama mjukuu naambia William Ruto, lala tu vizuri, kula kura zote tutasanya, tuwaibe, then tuwataanza kuwafinya moja kwa moja. Mtu amekaa mahali ati anaomba Gachagua. Jaribu ambie Gachagua simame, ndio uone kwamba hii Kenya kuna wenyewe.
Eyawa.
Ama unafikiri sisi ni wafala? Gachagua anapigania nafasi kuleta kabila zingine wakuwe kwa serikali, wewe unapigania Mkikuyu. Kama uko na Mkikuyu, si Mkikuyu angetetea Gachagua asitolewe. Mnasema wa mambo ya Mkikuyu. Hiyo Kikuyu yenu ambayo mnataja kila siku Kikuyu, Kikuyu, Kikuyu. Wewe Mutahi Kahiga. Singesaidia Gachagua kwa Senate. Kwa nini ingesaidia Gachagua kwa National Assembly? Wakati unapenywa meno ya ngiri ati unasema mambo ya Kikuyu. Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga. Hizo pusi ndio tunakataa Kenya.
Mimi nimetetea Wakikuyu muda mrefu, nimetetea Uhuru Kenyatta juzi akienda kufanya handshake na William Ruto nikahama kwa sababu sitaki kupusi kama hiyo. Kwa sababu tunataka revolution. Then mtu ambaye tunajaribu kuleta Ukenya baada anapenua menyo kama ya ngiri anatuambia Wakikuyu. Kenya is not belong to Kikuyu community. Nataka kuambia wale wazee. Bwana, wacheni ufala. Wazee kama hawa ndio wanafanya Kenya isiendelee mbele. Ye ni muizi, ameibia. Nataka kurudia. Mutahi Kahiga ni muizi.
Waligula, waligula.
Na amethibitisha yeye ni muizi.
Waligula.
Hakuna governor anatumia milioni 10 kwa mwaka moja. Kwani yeye ndiye safiri na nini? Muizi, jambazi, mnyang'anyi, thugs, aroba, goons. Mnyang'anyi huyu alafu anadhamini bwana. Tena anatuambia hapa ati sisi wa Kikuyu hatutaki waziri, tunataka president. Ngoja. Maybe kama mama yako ndiye alichaguliwa president.
Eh hawa.
Nini mnatuambia hapa? Siwezi apologize. Ruto amejaribu kung'ang'ana mambo kuondoa kabila, wakasema Ruto mkabila. Hata mimi najua Ruto mkabila. Kwanza kwamba hii ndio mambo Ruto anajua wao watu ni mkabila, nikiingia wacha ni wapunish. Wao ndio walikuwa wanatangaza Ruto, maana Ruto, Uhuru ni mbaya, Uhuru ni mlevu. Sasa wanatufuata Uhuru kama inzi anafuata mtu kwa choo.
Eh hawa.
Eh? Then wanataka kutuambia tena kubela kumela. Nataka kuambia jamii ya Mlima Kenya. Leo mtanisamia. Lakini next time nikisikia ati Mkikuyu akuwe president, my friend, sisi wote tunaambia Ruto kula 10, kisha tunahama na president tunaenda na Nyanza na Western. Support Muluya. Kama mnataka tulete mageuzi, mambo ya Gema hatutaki kusikia. Hatutaki kusikia mambo ya Gema. Tunataka Ukenya. Ukenya mko na kura ndio, mko na mali. Lakini mali support Muluya kuwe president. Kama mnataka tulete mageuzi, support kabila fulani akuwe president. Bora si Mkalenjin, bora si Mkikuyu.
Eh hawa.
Tunapigania revolution na tutaki mambo ya ukabila ya Mkikuyu na Mkale.
Yes.
Kenya imepotea kwa sababu Mkalenjin na Mkikuyu. So nataka kuambia Mutahi Kahiga, Zoea anatembea kama president. Mapema, ni huyu ni Muluya. Kama hutaki natembea sasa, hiyo kura ya Nyeri nataka nikuhakikishia kwamba Kibaki ndio the last man ambaye amekuwa president kule Nyeri.
Eh hawa.
Zoea anatembea kama president. Na kama wewe hauna vibutisha kwamba Natembeya atakuwa president, hadi kwa sababu ni Mkikuyu. Sasa tunakuambia hivi, sisi tutatafuta kiongozi mwingine, lakini ikishindikana tunaambia Arap Mashamba, Arap Pop, chukua sukani, tawala. Kwa sababu Mutahi Kahiga anapewa sisi ni wafala. Punguza meno ya ngiri, kuwa na akili. Kenya ni nchi yetu, tunataka kuleta usawa. Mimi na support Natembeya for president. Ujinga hiyo peleka nyumba yako. Siwezi apologize. Hata ukicheza sinaingia kwa Ruto. Huwezi kunishika. Ukinichezea maisha na support Ruto. Nikisupport Ruto hutanishika.
Eh hawa.
So what do you mean? My friend, huwezi kututisha, niko na double chance. Ukitaka kunifinya naingia kwa Uncle Ruto. Niko hapa. Sasa nikiingia hapo, au utanipata wapi? Ukijaribu kunigusa, Ruto ambia Ruto ule gavana anisumbua na amekula milioni 10 ya bwana Nyeri. Finya yeye.
Eh hawa.
My friend, Kenya is belong to Kenya. Hii akili ya kuku ya Mutahi Kahiga aenda tafute mahali pengine. Hiyo meno yako ya ngiri hiyo.